Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yesu alitakiwa azaliwe katika namna ya mwili akiwa kama Mungu auvae mwili, alafu akatamani tena yeye kama Mungu aingie ndani ya huyo mtu. Mungu yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi alipotaka kujiunganisha na watu aliuvaa mwili akajiita Yesu, lakini alipouacha mwili aingie ndani ya huyo mtu akajiita nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyepesi, Mungu ni yule kama Baba, ni yule yule kama Mwana, ni yule yule katika kama nani? Kama Roho. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa, mazingira ya kimasikini. Katika maisha yote aliyoishi, Yesu alijua hapa haitakuwa rahisi mimi kukamatwa na kufa, na mpango ni kwamba lazima nifanyaje? Nife. Kwa alianza kutoa taarifa ya mara kwa mara kwamba jamani, uko wakati nitakamatwa, nitasulubiwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa lugha nyepesi, unaposema unawatengenezea watu kitu ndani yao kinaitwa imani. Paulo anasema hivi, imani huja kwa njia ya kusikia, lakini sio kila kusikia kunatengeneza imani bora, lakini kusikia ambako ni bora huja kwa neno la nani? Yawezekana unaweza ukawa unamwamini mtu katika asilimia zote, lakini ukija kusikia kwamba huyu ni mchawi, ile taarifa uliyoisikia ndani kule inaomba kitu kinaitwa imani. Kile kitu kinaanza kuishi ndani yako, kila kinachofanyika, ile imani inaanza kupiga kelele ndani, kwa sababu imani huja kwa njia ya kwa kadri unavyozidi kusema ndipo unavyotengeneza imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda makanisani unaona watu wanatolewa unabii, anakuambia wewe aliyekuloga ni shangazi yako, alifanya hiki na hiki na hiki. Unatoka hapo unaenda mahali pengine, unaenda kwa mganga anaongea yale yale. Ukienda mtaani unaongea unasikia yale yale. Yaani unasikiliza tu habari za giza za giza za giza. Kwa kinachokuwa kimekuja ni nini? Ni habari za giza. Kwa Mungu anazungumza siku ya Jumapili nayo kwa uchache, lakini siku zote saba za wiki yanazungumzwa mambo ya giza. Kwa nini adui asiwe na Mungu? Maneno yanazungumzwa sana kuliko mtu yoyote. Imani inakuja kwa sababu unasikia. Kwa hiyo kama umefungua masikio yako kusikiliza kila habari, utajaza maimani ya ovyo ndani. Yesu alikuwa akiwaambia mara kwa mara, sio mara moja, anawaambia na anawakumbusha kwamba maandiko yanasema nitakamatwa, siku ya tatu nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Hakuna anayefurahia habari ya kufa, lakini usifadhaike kwa sababu lazima nitafufuka, alafu nitaondoka. Nitakapoondoka sitaacha hatima, nitaacha msaidizi.